Ndugu watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kabla hatujaanza taarifa, ninaomba niweze kupitisha hili. Mwaka uliopita mwezi wa 9 10 hapo, kuna shabiki wetu mmoja ambaye alinikujia upande wa WhatsApp kutoka Nakuru County, akanieleza kisa cha mama moja ambaye alikuwa amewekewa chuma kwa mguu. Huyu mama alikuwa amepata ajali. Huyu mama alikuwa anahitaji msaada, hakukuwa na pahala pa kukaa, japo alikuwa na shamba. Mimi nikamueleza kwamba some cases kama hizi zinahitaji nikuje mpaka kwa ground. Unfortunately nikamwambia kwamba kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa mgonjwa mgongo, mnaelewa ile situation yangu ya mgongo ya disc bulging, haingeweza kuniruhusu nikae kwa gari kwa masaa ama kwa dakika zaidi ya 20. Sasa hivi nipo sawa. Yule mama nilimwambia nikikaa ama nikipona nitamtafuta. Unfortunately nikapoteza namba kwa sababu nilipoteza simu. Kama ni wewe na unanitazama, kindly nitafute WhatsApp, we can talk, tuone jinsi ambavyo tutafanya. Karibu tusonge mbele. Mtazamaji wangu, siasa za 2027 kati ya two term na one term eneo la Luo Nyanza zinazidi kuwaka moto. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2026 ndio nimeweza kuamini kwamba James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, na Gladys Wanga, gavana wa kaunti ya Homa Bay, hawaelewani, ni maji na mafuta. James Orengo alisusia kumsalimia Gladys Wanga, mtu wa Tutam. Kumbuka kwamba James Orengo yupo upande wa one term. Gladys Wanga yuko upande wa two term. And these guys are competing for Nyanza, Luo Nyanza votes. Sasa Jumamosi ya tarehe 2 Mei palikuwepo na mazishi upande wa Seme constituency, mahala ambapo mazishi haya yalikuwa ni ya baba yake mzazi mbunge wa Seme Bwana Nyikal. Viongozi pale wa one term na two term wakafika. Let me tell you, Orengo refused to greet Gladys Wanga mwenye amekuwa akishambulia akina Edwin Sifuna, akina James Orengo, akisema kwamba wao hawahitajiki kwa chama. Angalia hii kanda. Kipindi ambapo ninakuwekea hii kanda, ninakuomba tafadhali usubscribe.
Party leader! Party leader!
Chairman pale bungeni, Nyikal is my chairman and I'm his vice chairman, and I come from a place called Tharaka Nithi.
Nimeanza kupenda wahubiri, pastors, maaskofu wamekataa katakata kuzungumza ukora. Mhubiri mwenye alikuwa anahubiri kwenye haya mazishi ya mbunge ya baba yake mbunge wa Seme Bwana Nyikal aliamua hawezi kamwe akapembeleza akina Gladys Wanga.
Aliamua kumzomea Gladys Wanga moja kwa moja. Aliamua kumwambia kwamba mambo ya tutam hatutaki kusikia. What the people want ni maendeleo. Maaskofu wachache wamekuwa wakitumika, wanapewa hela badala ya kuambia serikali ukweli, wananyamaza. Askofu kama huyu yeye aliamua kuambia Gladys Wanga hivi, hizi siasa zenu za tutam wachana nazo, ambia wananchi mumeweza kuwafanyia nini. Sasa mwanahabari mwenzangu mwenye aliweza kupata hii kanda kutoka upande wa Seme ananiambia kwamba nusura Gladys Wanga aweze kuamka aondoke, kwa sababu mahubiri ya huyu askofu yalikuwa moto. Vile vile ujio wa James Orengo upande huu wa Kisumu, kumbuka kwamba Seme ipo upande wa Kisumu, jinsi ambavyo Orengo alikuja na akalakiwa iliweza kutikiza Gladys Wanga. Wanga akaona kwamba kumbe ground ilibadilika kitambo, mambo ya tutam wananchi hawataki.
Constitution of Kenya gives us an occasion to vote after every 5 years. And so after every 5 years, everybody has a right to choose the leaders they want. Na muanze from grassroots. Wale hawajafanya kazi vizuri, fagia yote. You have a right. You have a right. Let us not be used like robots, where somebody thinks that as a community you can direct us this side, this side, this side for your whims. No, please. Every 5 years you have a right. And go to the ballot when you are using your eyes and you are using your ears and you are using your mind well. I love the young people. I was interacting with some of them and they told me, "Bishop, don't worry, we are taking votes. We still don't know whom we are going to vote in, but we know the people we are voting out." As we bury Mzee Nyikal, uwinja maber, koro wati gi wiwa. Wati gang'owa? And we are praying that the Lord will take care of this family and will steward them to the right direction, even in the absence of Mzee. And may the Lord help us to reclaim our lost glory as a community. Joluo nok luwga aluwa ji. They used to question so many things before they start following people. Mada Nyasaye gwedhwa. You are not talking about this. To make matters worse, civil servants and teachers have no proper medical scheme because SHA is not working for them. I'm yet to hear a member of parliament speak to that. Figures don't lie. They speak the truth. Our universities are terribly underfunded. If you look at 2025, 2026, 2026, 2027, university funds faces a deficit of 20.8 billion. Deficit in scholarship is 12.6. For the 2025-2026 is 9.6. So total arrears is big. HELB that helps our vulnerable children is at 35.1 billion in deficit.
Having received only 41.1 against required 76.3. Unfortunately, the government places priority elsewhere. What you are telling us, development, and our children are handicapped. Parliament ought to do something. I know today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in schools. Even as you say that, tell us about the health crisis that we are faced as a country.
Kindly wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu tena, subscribe. Ukisubscribe automatically unachangia kwenye ukuaji wa kituo chetu cha Kenyan Media ili kiweza kuhakikisha kwamba kinaendelea kupanuka. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, huyu askofu anaitwa nani? Huyu askofu anaitwa Charles Ongijo. Bwana Charles Ongijo aliamua kwamba hakuna kupembelezana, ni kuambiana ukweli. Na mimi ninamwambia Bwana Bishop Charles Ongijo, usiogope, ongeza volume kabisa. Ambia viongozi kama hawa ukweli, kwa sababu we cannot live in a culture whereby politicians wanapenda siasa kutoka January mpaka December, lakini hakuna siku ambayo wanazungumzia ni kipi ambacho wameweza kuwafanyia raia. Niliwaeleza kwamba mimi ninaishi mashinani reserve, na mimi wacha nikwambie, mbunge wangu Bwana Nyakundi amezembea. Barabara ni kama shamba, ni lazima uweze kupita na gumboots. Bila ya gumboots hakuna kufika mahala ambapo ulikuwa unataka kufika, kwa sababu wakati kama huu wa mvua barabara ni telezi. Na ndio maana nimeweza kupenda huyu askofu. Askofu amesema kwamba wakati huu wananchi wanataka maendeleo, sio eti ni siasa za two term, one term wanataka. Kenyans wanataka maendeleo, na sio eti kwamba kipindi ambapo mnatuletea tu maendeleo mnakuja kutuambia kwanza inua vidole viwili juu ya hewa. Huo ni upuzi. Wakati huu mnapaswa kutufanyia kazi, kipindi cha siasa kitafika. Maskofu kama Bwana Charles ni wachache sana ambao wataamua kuzungumza ukweli kwa viongozi. Wanga hakukuwa anataka askofu kama huyu aweze kuhubiri, kwa sababu huyu askofu anapasua kidonda, anakanyaga kidonda. Unajua kipindi ambapo ninasema kwamba anakanyaga kidonda ni kipindi ambapo unapata kwamba wewe mtazamaji wangu uko na kidonda tuseme, si ndio? Alafu mtu anakuja anakanyaga kwa kile kidonda, utasikia uchungu. Au uko na kidonda alafu mtu akuje amwagie spirit, unaweza hata ukajiendea haja ndogo. Sasa eneo la Luo Nyanza juzi tu aswa hili eneo la Kisumu, mahala ambapo haya mazishi yalikuwa, muungano wa Sifuna ulifagia ukamwaga mbegu ya one term pale. Gladys Wanga had expected kuweza kutumia ile chance kuambia watu wa Luo Nyanza waingie kwa serikali, wasifuata akina Sifuna. Alafu askofu anapita nyuma tena anamwagilia petroli Kwa yale mambo ya one term na kusema kwamba wakati huu tunataka maendeleo, sio siasa. Wanga alikuwa na wakati mgumu, nusura aweze kuondoka. Wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji? Ninaomba niweze kupata wazo lako hapa chini. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ila James Orengo alisusa kumsalimia Gladys Wanga. Kuniradi. Kuniradi. James Orengo alisusa kumsalimia Gladys Wanga kwa sababu Gladys Wanga yuko na mdomo pere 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 pere. Kazi yake ni kuuza William Ruto kipindi ambapo William Ruto hauziki, hatuoni maendeleo. This time round tutaenda kupiga kura iwapo utatuonyesha maendeleo ambayo uliweza kutufanyia kipindi ambapo ulikuwa mamlakani. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Endelea kusubscribe. Asanteni sana.